Kwa Noela Wanjiru Maina, mwanafunzi wa shule ya Carmeville Academy, ilikuwa ni furaha maradufu, kwani licha ya kusherehekea siku yake kuzaliwa, alikuwa pia na tabasamu isiyo kifani baada ya kutangazwa kama mwanafunzi wa tatu bora wa kike kote nchini na katika nafasi ya 6 kwa ujumla kote nchini.
I didn't expect to get such high marks, but it was unexpected.
Katika shule ya Happy Land Academy ilikuwa ni furaha kwa walimu, wanafunzi na wazazi wa shule hii kutokana na matokeo bora na kwa kumtoa mwanafunzi bora wa kiume katika nafasi ya 7 kote nchini.
I'm really thanking God first, and I'm proud to have these good marks, for these are the fruits of my hard work.
Shule ya Fadhili Academy iliyoko mtaa wa Umoja tu hapa jijini Nairobi, walimu, wanafunzi na wazazi hawakuficha furaha yao kutokana na matokeo bora mwaka huu, huku wakitoa wanafunzi bora nchini katika nafasi za 6 na 7 mtawalia. Nayo shule ya Makini haikusahaulika, kwani walikuwa na wanafunzi wawili kati ya bora 10 kote nchini.
I just read like anyone will read and kept my faith in God and knew He will help me in whatever I'm going to do. And I did my best and knew that He's going to help me because I've done my part.
I think girls are more coming up now, as in now there's more opportunities, so girls are now being encouraged and now we come forward and compete with the boys.
Nako mjini Mombasa ilikuwa ni furaha isiyo kifani katika shule ya Kevin Hill baada ya mwanafunzi Belinda Adhiambo kuorodheshwa wa 6 bora kote nchini. Nako magharibi mwa Kenya furaha ilitanda katika shule ya Buka Academy pale mwanafunzi Ian Shimenga alipoorodheshwa katika vijana bora kote nchini. Mjini Nakuru, shule ya msingi ya kibinafsi ya St Peters pia leo haikukosa kujumuika na waliobobea katika mtihani wa KCPE. Charles Ochieng, KTN Leo.